E bana, ni wakati mwingine tena, ni wakati mzuri ambao tunakutana sisi wana michezo kwa ajili ya kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Muda ni mchache, mambo ni mengi, lakini muda huo huo mchache tunautumia vyema sisi kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Njoo kwenye Room 17 na Chief hapa tunazungumza mada na uhalisia wa mpira wa miguu na wala sio maneno maneno. Ndio maana tunasema sisi kwetu tunapata small small details, yani taarifa ambazo hauwezi kuzipata popote pale. Tunazungumza naye hapa Chifu Nzobane kama Zumfela Dominic Salamba. Afya yako ni njema, uzima uko kamili gado.
Mimi niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa Salamba, mada ya wakati huu kwenye hii room 17 ni kuhusiana na sajili. Tunataka tupige pige na kugusa kwenye sajili, lakini swali langu la kwanza, sajili, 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 kuna haja gani Salamba ya kusajili wachezaji 12 kama shirikisho linavyoelekeza? Lakini wachezaji hao wengine wanasajiliwa wanaishia kukaa tu majukwani, wengine huenda msimu mzima wanacheza hata mechi tano hazifiki, mwisho wa siku wanaondolewa kwenye timu hizo ambazo wanasajiliwa. Je, iko haja hiyo ya kusajili wachezaji wote 12?
Ya, nafikiri swala lako ni swala ambalo liko vile ni tekniki na ni swala la kiufundi, na kama hauna maono ya mbali huwezi kuwaza kitu kama hiko. Kimsingi nafikiri shirikisho liliweka idadi ya wachezaji 12 likiamini kwamba tutafute wigo wa kuweza kuongeza ushindani ili timu zetu ziweze kunufaika na hao wageni hasa katika michuano ya kimataifa.
Yeah. Sawa.
Na kuna sehemu wametusaidia. Leo huwezi ukazungumzia Simba inatamba robo fainali mara nne mara tano, Yanga anaingia mara moja robo fainali katika siku za karibuni, Simba anafika fainali ya kombe la shirikisho, the same na Yanga amefika huko bila kuona mchango kwa sehemu kubwa ya hawa nyota wa kigeni.
Yeah. Okay.
Lakini nyota hawa si kwamba sheria haisemi ni lazima usajili nyota 12. Maana yake unaweza ukasajili mmoja, wawili, watatu, lakini wasizidi ngapi? Wasizidi 12.
12
Na mantiki ya hawa wachezaji tunaamini kwamba watakuwa wana kitu cha ziada ambako vijana wetu wengi wanaweza wakajifunza ambacho wao walikuwa hawana.
Hawana. Okay.
Leo tunamwona kipa kama Diarra amekuja, kuna kitu ameongeza. Kwetu tulikuwa tunaona tu kipa ili kuwa sweeper, tulikuwa tunaangalia bao kina Ederson wale na makipa wengine wakubwa wa nje wakifanya vile, lakini amekuja ametuonyesha kwamba ana kitu ambacho watu wengine hawana.
Yeah.
Leo hii makipa wengi hata wa timu ndogo kuna vitu wanajifunza kutoka kwake, lakini pia hata wale ambao yuko nao Yanga pale katika zile training, maana yake wanapata kitu. Nitasema wakina Kamara, wakina huyu nani, wakina kipa mwingine wa Simba huyu, kuna Kamara ndio kipa wa saizi na wengine wengi the same, wakina Chama na wengine wengi ambao wako wamekuja.
Chenja Kasali.
Kwa hiyo kuna baadhi ya faida ambazo zinapatikana, lakini sasa inapokuja swala la kusajili, mimi kwa upande wangu nafikiria kwamba hawa watu 12, wachezaji 12, sasa hizi timu zetu zimechukulia kama faida ya kufanya biashara ya commission.
Okay.
Huwezi ukanielewa. Yaani kusajili wachezaji 12, viongozi wa hizi timu kwa sehemu kubwa wamechukulia kama ni faida ya wao kupata commission ya kufanya biashara. Kwa hiyo zimekuwa ni sajili ambazo zinawanufaisha wao, sio timu na mafanikio.
Okay.
Kwa sababu aingie akilini uchukue mchezaji wa kigeni msimu mzima usimtumie hata mechi moja au mechi mbili.
Okay.
Wakati mwingine mchezaji mzawa anakuwa ni regular, akiumia anakuja mzawa mwingine, akiumia ndio uingize mgeni. Kumbuka huyu mgeni umemchukua kwa dollars. Huyu mgeni unamlipia working permit. Huyu mgeni umempangia nyumba, kila kitu, umempa gari. Kwa hiyo ana gharama kubwa. Lakini mgeni huyu mchango anaotoa kwenye timu hata 1% haufiki. Katika wageni 12 uliochukua, sana sana wachezaji watano tu au wanne au ndio regular starter. Unakuta dirisha dogo na dirisha kubwa ukichanganya jumla wamesajiliwa watu 20.
Okay.
Yaani ukichukua dirisha dogo kubwa, yaani hapa si ligi inakwenda kuisha hapa.
Yeah.
Ukifika mwezi wa 7 ngoma wanasajiliwa 12 wote. Dirisha dogo wanaachwa wengine watano, wanaongezwa wengine watano.
Yeah.
Unakuta 18 mpaka 20. Na mashabiki wanadanganywa au wanafumbazwa kwa kuambiwa kwamba usajili ni nini? Ni kamari.
Ni kamari.
Yaani ndio imekuwa ndio statement ya kutokea hiyo.
Yeah.
Si kweli.
Sio kweli.
Mm.
Yaani statement hiyo tusiichukulie ni kama statement poa. Hiyo ni namna, ni kichaka ambacho watu wanajifichia ili wapige mambo yao.
Mm. Wanajifichia, okay. Yeah.
Kwa sababu gani? Haiwezekani.
Mm.
Sasa nini ambacho kinakwenda kutokea?
Mm.
Kwanza kitu kimoja, kama kweli nyinyi mpo very serious, tunajua timu zetu zina bajeti ndogo, si ndio?
Mm. Mm.
Ukiangalia wastani wachezaji wengi waliosajiliwa 12 hawa, usajili wao ni dola 150,000 mpaka 250,000 mostly mpaka 250,000 hapo.
Yeah. Na 50.
Kwa hiyo tuchukulie, okay, tuchukulie wamesajiliwa kwa dola 200,000 average.
Mm.
Wachezaji 10 unazungumza dola milioni 2.
Ndio.
12 unazungumza dola milioni 2,400,000 ambazo ukizikonvert almost bilioni 6 za Kitanzania.
Mm. Na 400,000. Mm. Sawa.
Hizi bilioni 6, kwa nini usingesajili wachezaji watano? Kama kweli uko very serious na una focus ya mbali, ukachukua watano kwa milioni 800 800, hata hiyo kwa bibi moja moja, hawa watano ukaja kuongeza na wazawa.
Mm. Fanya bilioni moja moja. Mm.
Tuanze kuangalia mfano kama sisi pale Yanga na Simba. Ukiangalia Yanga, mtu kama Baka ana namba ya kudumu akiwa yuko sawa.
Mm. Yeah. Yeah.
Jobu ana namba ya kudumu akiwa yuko sawa.
Mm. Ndio.
Mohamed Hussein ana namba ya kudumu akiwa yuko sawa.
Mm. Yuko sawa.
Ukija Muda ana namba ya kudumu akiwa yuko sawa.
Mm. Mm. Yuko sawa.
Nani mwingine unaangalia, ukija na labda kwa upande mwingine labda Mwamnyeto anacheza kwenye timu iko sawa.
Mm. Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo una nyota kama watano hivi.
Mm. Yeah.
Sawa, ambao wao ni regular. Na kuna wengine hawatumiki, si kwa sababu pengine hawana uwezo, ndio hiyo ugeni na uzawa.
Mm.
Ukija kwenye Simba ukiangalia Shomari Kapombe yeye yuko permanent.
Yes.
Sasa hizi ukiangalia Nickson Kibabage yuko permanent, anacheza.
Mm. Mm.
Ukija hapa katikati kuna yule kijana kama Kagoma, huwezi kumtoa kwenye timu, anacheza.
Yusuf Kagoma pia. Mm. Yeah.
Lakini kipindi kile kuna Bebe Kiwao ambaye aliumia dogo yule.
Mm.
Alikuwa nani ambaye sasa ni aliumia?
Yes, beki wa kati Hamza.
Hamza, Abdulrazak Hamza, na yeye alikuwa panga pangua.
Hamza.
Kwa hiyo una nyota watano mpaka sita ambao wanaweza wakaanza.
Mm.
Na sio kuna wengine wageni wanaanza si kwa sababu wana ubora, ni kwa sababu tofauti.
Mm.
Leo ukiniambia kumwanzisha nani Neo Maema na kumwacha nje dogo nani Morris Abraham, mimi nakataa, mimi binafsi mimi nakataa.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini kwa sababu tu ni mgeni, kocha South Africa na nini, huyu Mtanzania kaa pembeni. Kwa hiyo kuna vitu vingine. Kwa hiyo kuta kwamba timu inaweza, Simba na Yanga wanaweza wakawa wana wachezaji 6 wazawa ambao wakawa wanacheza kwa kiwango cha juu, ukaongezea wachezaji wengine watano, kwa sababu siku zote anayesajiliwa kwa hela nyingi maanake anatakiwa afanye kazi kubwa.
Yes.
Leo hii ukiangalia Messi, Ronaldo wanapewa hela nyingi, mchango wao kwenye timu ni mkubwa.
Ni mkubwa, yes.
Mbappe, yani yule ambaye ana fedha nyingi, tunaamini ana impact kubwa.
Mm. Kabisa.
Unanifahamu sio?
Kabisa.
Lakini sasa kinachofika ni kwamba nini? Hawachukui sita, hawachukui watano.
Mm.
Wanachukua, kwa sababu akichukua watano, commission inapungua.
Okay.
Inapungua.
Inapungua.
Let's say kwenye kila usajili wa mchezaji mmoja ana dola 50,000.
Mm.
Natolea mfano. Wachezaji 10 dola laki ngapi?
Zaidi 10 dola 500,000.
500,000. 12 dola 600,000.
Yes.
Uikonvert bilioni 1.45 kwa msimu amemeki.
Mm.
Unanifahamu sijui? Kwa hiyo kuna commission zinafanyika, ndio maana wanaangania tu, yani nafasi zikibaki zinawawasha.
Na kupata uzuri. Mm.
Yani nafasi zikibaki, yani wakiwa wamechukuliwa 8 mpaka zijae. Unaelewa? Yani mpaka zijae na atatafutwa hata kama mtu hata yaani kwa kubumba ili aje ajaze.
Zijae. Mm.
Watu waangalie kama atacheza au atacheza.
Au wachezi.
Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba kimekuwa ni kichaka ambacho watu wanafanya biashara zao, lakini na mashabiki wanaendelea kufunikwa kwenye kivuli cha kwamba sajili bwana ni kamari bwana, kusajili bwana ni kamari bwana, huwezi ukapatia bwana, unaweza kumchukua mzuri na nini, na kuna mifano mingi na uzuri wachambuzi hivi tena wakichukuliwa wakiwa wamewekwa vizuri pale, wamewekwa safi kabisa, mtu anaanza kupambwa hata kama hajafika, baada ya wiki mitatu chali, huo ni kitu.
Mm. Mm. Sajili ni kamali bwana. Mm. Sawa. Salamba, nimetazama vizuri quality ya hizi timu ambazo kwa sasa zinasumbua sana Afrika na kuchukua ubingwa hasa kwenye kombe hili la dunia. Yako mambo ambayo nimejifunza. Nilitazama timu kama Misri, ukitazama vizuri wachezaji wake wengi wanatoka Ahli na walicheza mchezo wao dhidi ya timu ya taifa ya wapi bwana huku Misri alicheza na Belgium.
Belgium. Yeah.
Nimetazama namna ambavyo wanacheza wachezaji wa Ahli ni kana kwamba ni wale wale wachezaji ambao wametoka labda Chelsea, Arsenal, wametoka labda German Bundesliga kwenye ligi namna hiyo, kwa namna ambavyo wanacheza. Na nafikiri pia nilishare na baadhi ya wachambuzi na waandishi wa habari kwa wakazini pale kwamba hii quality mbona imeonekana ni kubwa sana, tuna safari ndefu mno ya kufikia hapo ambapo wenzetu wamefika. Nini kifanyike Simba na Yanga na sisi siku moja tuone ile quality?
Ngumu. Mpira wetu sio unaendeshwa na maneno. Yaani unaendeshwa na propaganda. Yaani tunawekeza nguvu kubwa sana kwenye ndio maana leo unaweza kukuta hata baadhi ya watu wanatumika kuweza kupropagate agenda ya klabu fulani.
Na si ajenda, kuna wakati hadi maslahi ya mtu binafsi.
Maslahi, yaani imefikia tu hiyo kwa sababu ndio huko ndo kwenye mpira wetu ndiko uliko. Mimi nikwambie Simba na Yanga, nilikuwa nazungumza juzi hapa. Hakuna timu ambayo iko tayari ya kufika nusu finali barani Afrika.
Okay.
Haipo timu hata moja ambayo iko tayari kufika nusu finali. Ni uongo. Ni tu ni hizi stories hapa na pale, kwa sababu juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja, kuna moja ya klabu ilikuwa imetaka kumapproach nani yule mchezaji wa Al Hilal yule Gilimugisha.
Yeah. Ndio. Mchezaji wa Al Hilal. Oh, Gilimugisha. Yes.
Gilimugisha. Nikaa naongea na mtu mmoja akamwambiaje wakala wake, mnaweza mkampata lakini mshahara kwa mwezi dola 150,000.
Ndio. Okay. Du.
Dola 150,000.
Na 50.
Unajua shilingi ngapi hizo? Milioni 300 na kitu kwa mwezi.
Kwa mwezi mmoja.
Wakati milioni 300 unaweza ukalipa nusu ya kikosi cha klabu. Hasa mishahara ya milioni 20 ndio tunaona mingi kwa sisi hapa, milioni 20. Mtu akipewa milioni 20 ambayo hela nyingi sana. 18, nyingi sana milioni 25. Hasa milioni 25 hii milioni 25 ambayo wanapewa ndio masupastar wetu wa Tanzania kwa sehemu kubwa, manake zikiwa 10 milioni 250.
Yeah. Yeah.
Wakiwa ngapi? 10. Kwa hiyo mshahara wa Gilimugisha peke yake unalipa kikosi chote cha kwanza.
10.
So unaelewa? Kwa hiyo utagundua kwamba yule mwingine yuko Stade Malien yule Nkeng anataka dola 100,000 kwa mwezi.
Na kupata uzuri.
Milioni 250. Mchezaji huyu. Sasa hizo ndio quality za klabu bingwa barani Afrika.
Mmoja.
Na kuna kipindi niwe kumsikia anaongea Moise Katumbi, ili uweze kupambania ubingwa wa Afrika, bajeti yako ya mashindano ya msimu isipungue bilioni 15. Bajeti yako, yani unataka uingie kugombania ubingwa wa Afrika, wewe Simba, wewe Yanga, bajeti yako ya msimu 2026/27 ya klabu bingwa isipungue bilioni 15.
Yeah. Yes. Bilioni 15.
Ndio unaweza kupambana na Ahly, ukapambana na Zamalek na Mamelodi. Kwa hiyo utagundua kwamba siku hatujafika, isipokuwa kuna saundi nyingi zinatengenezeka hapa, yani tunaupamba sana, yani ni kama vile madada zetu ambao wanakuwa na kazi ya makeup. Unakuta mtu ukimuona kwenye picha hivi hata chunusi ana ni mweupe.
Yeah. Unamtamani kweli kweli.
Haikumbe kaenda kina maji asubuhi.
Lakini yule akinawa usoni.
Sasa ndio huyu ndio mpira wetu unavyo kwenda. Yani tunauperish, yani tunaufanyia hivyo.
Okay.
Ile sio uhalisia. Kwa hiyo ni ukweli ni kwamba hatujawa tayari. Hatujakuwa na nguvu ya na hapo uwezo ukawalaumu viongozi. Hatujakuwa tayari kwa sababu matarajio ya mashabiki wanapenda sana hizi timu mpaka wanapitiza kwenye uwezo wa kufikiria na kuamini hizi timu zinaweza kufanya kila, sio kweli.
Kila kitu.
Jambo la pili, jakija jambo la pili, bado hizi timu ni maskini sana.
Yes.
Hizi timu ni maskini sana.
Sana.
Kwa hiyo hazifikia hatua ya kuwa na uwezo wa kifedha zaidi ya kupewa misaada. Leo hii tunapibishana hapa, timu inanunuliwa basi zawadi, yani ndio mpaka inakuwa mjadala wa kitaifa. Yani sio timu imeenda kununua basi lake lenyewe, timu imenunuliwa basi.
Basi.
Unajua, yani mtu ametoka ametoa hela, mjadala kabisa. Sasa kwa watu ambao mnafikiria, ilikuwa ni wakati wa kwanza kuwaza hivi, kwa nini Simba au Yanga inunuliwe basi?
Wao wanashindwa.
Wao wanashindwa kununua basi la klabu. Sasa hayo mawazo mkiyafikiria, mtagundua okay, tunashindwa kununua basi la klabu.
Yeah.
Sisi kama wanachama nini tufanye? Mtakuwa na hayo mawazo. Kwa hiyo mtaanza kuwaza kujiinua. Leo hii inafikia watu mpaka tunaongea dhambi zangu mimi za fulani nichukue mimi. Unajua zile kauli zile, dhambi za fulani nichukue, unaelewa sio?
Na kupata uzuri Salamba.
Ni kauli za kimaskini za mwisho. Yaani mshakaa unaamua kumtegemea mtu wakati una resource, una nguvu na una uwezo, ukasogea, ukaenda, ukatengeneza. Kwa hiyo tumeshatoa haki zetu zote, tumekabidhi kwa watu.
Okay.
Huu ulikuwa sio wakati wa kukaa na kuanza kuzungumza tajiri, tajiri, hapana. Ulikuwa ni wakati wa kuweza kumtumia tajiri aweze kuwafanya nyinyi muweze, awajengee uwezo.
Yeah.
Yaani tajiri aje kuja kuwajengea uwezo, aje kuwafanyia capacity building taratibu, awajengee uwezo, ila nyinyi mtoke kwenye kutambaa muanze kutembea.
Kutembea na kupata uzuri.
Unanielewa si? Lakini sasa tuko na hivyo watu, watu wengi wameingia, wamewekwa, sasa tumekuwa tuna watu wengi ambao wanazungumzia mpira, yaani toka asubuhi akiamka mpaka jioni ni kupamba tu na kudili na ajenda kwenye timu ambayo haina vision, haina mission, to be honest. Yaani huoni kwamba clear image ni nini, huwezi kuiona. Mara leo hiki, mara leo hiki, mara yaani pana ajenda ambazo zinaingia, zinatoka, zinaingia. Kwa hiyo miaka inakatika tu, watu wanaendelea kuishi, wanakuja wengine wanaishi.
Zinatoka. Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni mifumo, lakini kiukweli issue ya usajili sisi bado tunasajili katika mtindo ambao sio sawa, lakini mtindo huo huo umekuwa ni kichaka ambacho watu wanakipiga na kupata commission ili maisha yao yaweze kuendelea, kwa sababu hakuna ulazima.
Okay.
Leo nikwambia hapo uhesabu wachezaji wa Simba na wa Yanga ambao ni watumishi hewa ni wengi,
Yeah. Kabisa.
na sio ajenda msimu huu, misimu yote ipo, na msimu unaokuja watakuwa ni wengi,
Kila msimu unaongezeka wachezaji hewa.
wanaongezeka hata watumishi hewa. Wanafu kaza tu ni kuvunja mikataba, baadaye tunakuja kudanganywa ameuzwa. Unaelewa? Kuna hizo lugha hizo, ameuzwa sehemu fulani.
Sawa. Yeah.
Hakuna kitu bwana,
Sawa. Salamba, mimi swali langu lingine sasa ni matumaini ya Watanzania wengi na wasio Watanzania, lakini wanazipenda ama kuzitakia mema timu zilizopo kwenye ardhi hii ya Tanzania, hasa hizi kubwa na kongwe, Simba na Yanga. Kama viongozi wameshindwa kuwa waaminifu kwenye usajili, na usajili ndio unakwenda kuamua hatma ya timu, nini mnapaswa kuchukua na nini hamwezi kuchukua kulingana na sajili zenu ama quality ya timu yenu. Nini sasa ama system ipi itumike kwenye kusajili itasaidia pia kutunza na kulinda fedha huenda za klabu ama za mdhamini ama tajiri ambaye anajitolea, lakini pia hasa kupata quality ya wachezaji ambao wanaweza kufikia level kubwa na kukata kiu ya Watanzania, hasa kwa kuchukua makombe makubwa kama ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho Afrika.
hakuna cha kufanyika kama bado timu haziwezi kujiendesha.
Okay.
Huwezi kumpangia mtu anayekusaidia. Sasa utampangiaje?
Kabisa. Kabisa.
Unaelewa? Yaani ukisema nini kifanyike, manake kama hizi klabu zilikuwa zina uwezo wa kuweza kukua, yaani kuwa na vyanzo vya mapato zenyewe zinakusanya.
Yeah.
Wewe unafikiri hizi bajeti ambazo unaambiwa ni za kweli hizi? Za msimu sio kweli. Ukiangalia hizo bajeti sehemu kubwa ni fedha ya wadhamini.
Yeah.
So, unaelewa?
Yes. Yeah.
Leo itegemea usikie vyanzo vya mapato vya Simba na Yanga ni vipi, wanaingiza nini hasa.
Okay. Lakini hata zikijitegemea Salamba, kama viongozi ndo hawa hawa, si itakuwa kazi ile ile?
Yani viongozi ni wetu hawa, wanafanya kile ambacho tunakipenda.
Yeah.
Ndio kuna siku nilikuwa nasikia ndugu yangu mmoja anazungumza kwamba unakuta pengine kwenye redio wachambuzi wanaongea lisali zima topiki moja tu. Shida sio ya wachambuzi, shida sio ya redio, shida wasikilizaji ndio wanachokitaka.
Okay.
Si unanielewa? Si?
Yeah.
Yaani mtu aweze akafungua redio yake alafu aongee content moja ambayo watu hawasikilizi. Ukiona anaongea topiki moja kuhusiana basi siku tatu, maana yake kuna hoti na kuna watu wanafuatilia. Ukiona anazungumzia kuhusu uwanja siku tatu wa Yanga, maana yake kuna watu wanafuatilia. Kwa hiyo adhira tulionayo ndio inataka iko chakula.
Yes.
Yaani iko chakula ndio kinahitajika wapi? Sokoni. Wewe ukianza kuzungumzia mambo sio ya kiutimamu na nini, watu hawasikilizi.
Sokoni.
Ukitengeneza hiyo mijadala yako, umpati mtu anayechangia.
Yeah. Kwa maana hiyo bado tuna safari ndefu sana.
Kwa hiyo shida ipo kwanza kwenye mentality ya mashabiki na wanachama wa hizi timu. Wao wamejitoa uwezo wa kuweza kujiendesha.
Yeah.
Yaani hilo kitu akili mwao halipo kwamba wao waamini kwamba wanaweza kujiendesha. Akili zao bado zipo kwamba tunahitaji tupate tajiri wa kuweza kutusaidia. Tupate tajiri wa kuweza kutusaidia.
Kutusaidia.
Kwa hiyo ile kuweza kukaa waanze kufikiria kama kwenye matawi yao na nini, waanze kuwaza nini tufanye kuhusu timu. Akili zao zimeshaganda. Haziko tena.
Yeah.
Hakuna mikakati yoyote. Unaelewa?
Na kuelewa vizuri Salamba.
Hakuna mikakati. Utaambiwa timu sio ina matawi kadhaa, sio wanachama kadhaa. Wana mchango upi kwenye timu sasa? Hao wanachama ulionao.
Okay.
Wana input zipi kwenye timu hao wanachama ulionao? Hawana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa anayekusaidia huwezi kumpangia njia ya kuweza kufanya.
Yeah, ya kuweza kufanya.
Kwa hiyo atafanya ambayo atakaweze Kufanya.
Kufanya.
Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo kubwa lipo kwenye wanachama, mashabiki wa hizi timu zote, ni watu ambao wamechoka kufikiri kwa sehemu kubwa na wameamua tuendelee kusaidiwa.
Sawa.
Lakini sasa baadaye inakuja wanaanza kuja kuwalaumu hao viongozi pale ambako hawafikii malengo, wakati hayo malengo kuyafikia ni utashi. So ndio nakwambia hapa saizi, ili uweze kusajili mtu kama unasajili vipi?
Yeah.
Ndio juzi nilikuwa namwambia mtu hapa leo hii, mfano Faisal, kwa mfano nilikuwa nasikia watu wanazungumza. Ukiona Faisal amekwenda Simba au Yanga, sio kwa ajili ya nguvu ya fedha. Pengine mwenyewe ameamua kwamba sasa nimekaa niende. Lakini Simba na Yanga hawana capacity ya kumtoa Faisal pale Azam.
Sasa.
Uwezo huo hawana, uongo. Lakini pengine labda tu kwa sababu ni timu ambazo ziko hapa zinapendwa, pengine naye ameanza kama amemisi labda kuimbwa na nini hivyo. Unajua sometimes hela sio kila kitu. Unaweza kuwa mpata pesa za kutosha, sasa unataka uende sehemu ukatafute sifa kama Mluguru, akaamua kuja.
Yes, kabisa.
Lakini si kwa maana kwamba eti leo kuna mtu atavunja benki, hakuna.
Yes, changamoto hatari kweli kweli.
Hakuna.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutazama changamoto mbalimbali kwenye usajili wa Tanzania bara kwenye timu zetu hasa Simba na Yanga. Na hivi ndivyo ambavyo tunafika tamati ama tunatamatisha hapa, lakini hatutamatishi kama sifa za Waruguru, hapana. Tunatamatisha kama vile Unoplus Tanzania Limited. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa magodoro yote yenye chapa ya Banko, kwa maana ya godoro la Super Banko lenyewe, lakini Banko Loyo, Arusha Deluxe pamoja na Victoria. Haya ni magodoro mazuri kweli kweli kwa matumizi yako ya nyumbani na popote pale, iwe kwenye taasisi, mashule ama kwingineko. Magodoro haya yana sifa nyingi kweli kweli, lakini chache kati ya hizo nyingi ni kwamba hayaumizi kichwa, mgongo, shingo wala kiuno. Unapotumia magodoro ya Banko unakuwa umepata usingizi mzuri, hauhitaji kumeza panado asubuhi ili utibu panapouma. Magodoro ya Banko ni mazuri, mfano godoro la Banko Loyo lenyewe lina density kubwa, Tanzania nzima hakuna godoro lenye density ya 32. Godoro ni moja tu, Banko Loyo. Kama unabisha niletee godoro lenye density ya 32, nitakupa Banko Loyo kama zawadi. Lakini kama itoshi, Arusha Deluxe, hapa ndipo tunafanana fanana na makampuni mengine ambao kwao ndio linakuwa godoro namba 1, kwetu sisi ni godoro letu namba 2 kwa ubora. Hili lina density ya 24. Warranty yake ni muda mrefu. Banko Loyo warranty miaka 8, alafu Arusha Deluxe warranty miaka 5. Hii haijawahi kutokea popote pale zaidi ya huku kwa Unoplus Tanzania Limited. Lakini nikwambie tu ya kwamba tunaendelea kusema kwamba Banko Best Quality Mattress hii haiwezi kufutika kamwe. Magodoro yetu ni mazuri, bado tunaendelea kutamba sokoni zaidi ya miaka 60, tunafanya bora vyema kweli kweli. Dominic Salamba, mimi nafikiri tutamatishe kwa nyakati hizi, tukutana tena wakati mwingine.
Ndio.